Bismillahir Rahmanir Rahim. Bifadlillahi subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi laulahu mahtadaina wala tasaddaqna wala salaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbit al-aqdama illa qaina. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، Ndugu Waislamu, awali ya yote tumshukuruni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ametupa afya njema na kutujaza iman katika mioyo yetu, tukawa tuko hapa kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuna neema ya afya, neema ambayo wengi katika sisi leo na siku nyingine zilizopita, aidha siku zijazo, bado wanaendelea kuihangaikia irudi sawa katika miili yao. Wewe na mimi uchache wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tunajifahamu sisi. Kuna aya kwenye Qur'ani inasema balil insanu ala nafsihi basira, mtu anajifahamu mapungufu yake, ila hujifanyisha tu kana kwamba hajui ninachokifanya ni kibaya. Ila kila mmoja anajifahamu kwenye maisha yake na kwenye nafsi yake ana matatizo gani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akamaliza kwa maneno hayo kwamba kila mmoja nafsini mwake anajiona na anajifahamu vile alivyo. Ndugu Waislamu, nimeyatanguliza haya maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu kwa sababu nataka nizungumze hadithi moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayotukanya mambo mawili. Hadithi hii inatukataza mambo mawili huwa hayatufai katika huu ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam Tabarani anasema Mtume, ithnani yuajiluhum Allahu fi dunya, mambo mawili Mwenyezi Mungu hayacheleweshei kuyahukumu, kumpa mtu mateso kuanzia hapa duniani. Ithnani yuajiluhum Allahu fi dunya, mambo mawili Mwenyezi Mungu anayafanyia haraka, kwanza kumuonyesha mtu uchungu na ubaya wa yale mambo hapa duniani kabla ya liqai rabbih, kabla mtu hajakutana na Mungu wake, kwanza anza kuonjeshwa uchungu na ubaya wa yale anayoyafanya katika mawili haya. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema albaghiyu. Jambo la pili akasema wa uququl walidain. Haya mambo mawili ndio maana nikasema mwanzo kwamba Mwenyezi Mungu akasema mtu mwanadamu kwenye nafsi yake anajifahamu. Likisema jambo, kwa mfano, yakitajwa makemeo ya kuacha swala, unaye swali, au zikitajwa adhabu zitakazompata mtu asiyeswali, unaye swali unasema alhamdulillahi rabbil alamin, kwenye hili sitakuwepo insha Allah, kwa sababu unajifahamu, unafanya ibada. Likitajwa au zikitajwa neema atakazoneemeshwa mtu kwa sababu ya ibada fulani, ikiwa wewe unazifanya unasema alhamdulillahi rabbil alamin, na mimi Mungu akijalia nitakuwa katika hao. Allah anasema mtu katika nafsi yake anajifahamu vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza mambo mawili, akasema ithnani yuajiluhum Allahu fi dunya, ai uqubataha, maana yake mateso yake, adhabu za yale mambo Zinatangulizwa kwanza mtu kuteswa kuanzia duniani. Jambo la kwanza kabisa akasema albaghyu, ubakhili. Waislamu twajijua vizuri sana kwamba likisemwa swala fulani, nafsi yako wajua kwenye hili nimo. Ni nani ambaye sikukuu hii kajiandaa akajua alhamdulillah riziki ipo, lakini muulize jirani, je, kapata cha kumtosha sikukuu hii? Kati yetu sisi ni nani? Ni nani kati yetu kila Ijumaa anajiandaa kwa sadaka kwamba hii nakwenda kumpa Mungu nitakate na ile nafsi ya ubakhili? Ni nani kati yetu? Kwa hiyo kila mmoja likitajwa jambo anajua nafsi yangu mimi ni muhanga kwenye hili kwa asilimia ngapi? Mtume asema albaghi. Kwanza kaanza kutaja ubakhili ulivyokuwa ni mbaya ubakhili. Kawaida kwenye dhambi mbili zikitajwa, atakayeanza kutajwa kwenye ile dhambi, elewa kwamba ndiye anayehusika mno kwenye chafu lile. Kwa mfano kwenye uwizi, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani amesemaje? Asariqu wasariqatu faqta'u. Kaanza kutajwa mwizi nani? Mwizi mwanaume na mwizi mwanamke, wakateni mikono yao. Kwa hiyo kutajwa kwanza mwanaume ni ishara kwamba kwenye hii dunia wengi katika waizi ni wanaume, sio kwamba wanawake hawaibi, lakini asilimia zaidi ya 50 waizi ni wanaume. Allah akaanza kutaja waizi wanaume, halafu akawataja waizi wanawake, wakateni mikono. Angalia kwenye zinaa alivyosema, azaniatu wazani, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume. Kwa nini? Ni kwa sababu wanayosababisha zinaa nyingi ni wanawake, kwa namna tofauti tofauti ya vishawishi vyao, aidha mavazi, aidha lugha wanazozungumza na baadhi ya wanaume ambao si maharimu kwao, au kwa namna yoyote ile. Lakini mara nyingi sana mwanaume hawezi kushawishika na kwenda kuzini na mwanamke ambaye anajistiri, anajiheshimu, sio rahisi. Kwa hiyo wameanza kutajwa wanawake kwa sababu chachu ya zinaa inatoka kwao. Allah akasema azaniatu wazani. Sasa angalia kwenye hizi dhambi ambazo nimekusudia kuitaja kwenye hadithi hizi, kwenye hadithi hii ya Mtume anasema albaghyu wa uququl walidain. Kwa hiyo ina maana kwamba kuwaudhi wazazi ni jambo kubwa, mtu hawezi kupata pepo kama hana radhi za wazazi wawili. Lakini angalia kwenye hili Mtume kaanza kutaja kwanza ubakhili, namna ulivyokuwa mbaya. Waislamu, ili tuwe na Uislamu uliyetakata, angalieni hata ile hadithi Mtume anasema albakhilu ba'idu min Allah, bakhili yuko mbali na Mungu, kwa maana yuko karibu zaidi na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ubakhili ni mbaya sana. Lakini ndugu zangu watukufu wa Uislamu, kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tena kwamba inna min dhunubi dhunuba la yukafiruha Allah illa bihammi almaisha. Katika dhambi kuna dhambi ambazo mwanadamu hasamehewi ila kwa kupewa huzuni ya maisha. Lazima ateswe hapa duniani, lazima apewe huzuni ya maisha, aidha kwa maradhi au kwa ugumu wa maisha. Baada ya hapo ndiyo atapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya, chukua hii ya kwanza kwanza, ubakhili. Halafu la pili, rudi katika huququl walidain. Ni nani leo kabla ya kuwafikiria watoto wake, ama tuwache kabla, baada ya kuwafikiria watoto wake leo wanakula nini? Ni nani alifikiria wazazi wangu leo wanakula nini? Laana ya mzazi si lazima akuambie hauko radhi na mimi. Laana ya mzazi ni namna gani unaishi naye mzazi wako. Mzazi wako ananufaika na nini kwako? Mzazi wako anajua umuhimu wako wewe, uwepo wako wewe, kwa sababu wamfanyia nini? Sasa ikiwa ukuwaudhi wazazi wawili, si lazima kutamkie mzazi kwamba hauko radhi na mimi.
Kuna uwezekano unayefanya naye kazi hana radhi za wazazi wake bila yeye mwenyewe kujua. Akijua anaenda baba yangu namsalimia, mama yangu namsalimia, anaitikia, twazungumza vizuri. Lakini sikukuu hii iliyopita kala chakula kizuri nyumbani kwake, hali ya kuwa mzazi wake hajapata hata upande wa kanga wa kuvaa sikukuu ile. Umekula chakula kizuri, ukamnunulia mkeo nguo za kutosha, ukanunulia wanao nguo za kutosha, lakini mzazi hukujua kala nini sikukuu hii. Wadhani hili litakuwa cha salama mbele ya Mungu? Sasa inna min dhunubi dhunuba, katika madhambi haya tunayotenda duniani kuna madhambi ambayo la yukafiruha Allah illa bihamil maisha, isipokuwa mtu ajaribiwe, apewe changamoto za maisha ndio asamehewa dhambi zile. Tujiulizeni, ubakhili hatuna? Twaishi vipi na wazazi wetu ikiwa tuna matatizo haya? Wallahi, kama mtu afanya naye kazi, na haujui vipi anaishi na wazazi wake, kuna uwezekano kinachowapiga kazini kwenu hali ikawa ni ngumu, mkalalamika kila siku, kati yenu kuna mmoja na laana ya wazazi wake, aidha wote au mmoja wapo. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mambo mawili Mwenyezi Mungu hacheleweshi adhabu zake, mtu aanza kuadhibiwa hapa hapa duniani. La kwanza ni ubakhili, la pili ni kuwaudhi wazazi wawili. Sasa kama unayefanya naye kazi aidha ni bakhili au hayupo sawa na wazazi wake kwa namna yoyote ile, balaa ikija inakuwa ni amu kwa watu wote, kama vile maangamivu, watu wakiangamizwa kwa sababu ya dhambi fulani inayotendwa na watu fulani, kijiji kikiangamizwa au mji ukiangamizwa, wema na waovu wote huangamizwa. Lakini baada ya pale watu watafufuliwa kwa kiasi au kutokana na amali zao, kila mmoja atahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini balaa la duniani halimuachi muovu wala mwema wakati likija kwa ajili ya kuangamiza waovu. Sasa ikiwa tufahamu hili, vipi huyu tunayefanya naye kazi ambaye tunajua hayupo radhi na mzazi wake? Kama tufahamu hili, vipi huyu tunayeshirikiana naye kwenye maisha yetu wakati twajua kabisa kwamba mtu huyu ni bakhili? Waislamu, tutoe mifano mingine iliyokuwa hai. Msikiti wetu ni moja katika misikiti ambayo ina waumini wengi sana, alhamdulillah juu ya hilo, wallahi wallahi. Lakini tuna changamoto kubwa sana. Mwenyezi Mungu atubadilishe. Tumuombe Mwenyezi Mungu atukunjue nafsi zetu. Kile kikapu chapitishwa baada ya kuhesabiwa, wallahi shilingi 10,000 hatufikishi Waislamu. Hivi ni kweli? Kwenye kundi la wale mabakhili ambao Mwenyezi Mungu hacheleweshi adhabu zao kuanzia duniani hawaadhibu, si tutatoka? Msinifikirie vibaya. Ni haki ikijulikana lazima isemwe. Waqul alhaqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Ukweli usemwe tu. Hivi kweli sisi wa kuchanga shilingi 6,000 7,000 msikiti mzima huu kwa idadi ya waumini wanaohudhuria hapa hatufikishi 10,000? Lile balaa lile Mtume alilosema, ithnani yuajiluhum Allahu fi dunya, madhambi mawili Mwenyezi Mungu hacheleweshi adhabu zao hapa duniani. Kwanza akasema kwanza ni bakhili. Bakhili anza kuadhibiwa duniani. Kuna uwezekano wanao ni wazito kufahamu wakifundishwa, kuna uwezekano namna utafutaji wa riziki zako ni mgumu, inawezekana kuna maradhi, matatizo madogo madogo nyumbani hayaishi. Kumbe namna unavyojaribiwa na Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya ubakhili wako. Sadaka inapotolewa mtu ananuia matatizo yake yale aliyokuwa nayo sadaka. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna siku moja kuna mtu alipeleka zaka kwa Mtume akamwambia, ukoo huu hauli uchafu. Zaka ni uchafu, ni mtu anajitakasa kwa matatizo yanayokumbana nayo kwenye utafutaji wake. Kwa hiyo namna mtu anavyotoa sadaka yake, zaka yake, ni anatakasha, ananawa matatizo ambayo kakumbana nayo ndani ya maisha yake. Tuwasafi sisi? Tumetakata sisi? Sasa kama twajua tuwachafu na tuna matatizo tunayojifungua nayo kwenye maisha, tuelewe mawili haya kama tunayo.
Adhabu zake tuanza kukumbana nazo hapa hapa duniani, ubakhili na kuwaudhi wazazi wawili. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wenye kubadilika na kusikia yaliyokuwa mazuri na kuyafata. Mwenyezi Mungu atukinge na kila baya tuweze kuliepuka. Allah atujalie tufe tukiwa tuna radhi za wazazi wetu wawili, na Mwenyezi Mungu atukunjue tutakate na sifa ya ubakhili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.